Okay, kama nilivyokuambia mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo kwenye uzinduzi wa Swahili Fashion Week 2020. Tunajua kuna mengi yamekuja mapya sasa kwenye vile vipengele viwili vya tuzo ambavyo leo tunataka tujikite navyo sana. Kwako Mustafa na BASATA tumezungumza nao, wamesema wamebariki na wameangalia mchakato jinsi ulivyokuwepo. Labda mlifikiria nini kwenye hivi vipengele viwili vya tuzo hizi?
Unajua, kwanza fashion is multisectorial, sio kwamba hata wewe hiyo t-shirt uliovaa kuna mtu alifikiria kwamba kabla hujanunua hiyo t-shirt, hata yule aliyedarizi logo yako ya Bongo5 hapo amefikiria kwamba niweke hivi au nishushe kidogo, ni ubunifu hiyo. Tulipoongeza hiyo tunaangalia kitu gani kinafanyika, umeelewa? Ukiangalia videos za wasanii, umeelewa, they are very creative, umeelewa? Lakini mwanzoni ilikuwa hawa watu walikuwa wanaenda South, walikuwa wanaenda sijui wapi, mpaka mimi ni nani kwenye sekta ya Bongo Flava? Nobody, umeelewa? Kwenye sekta ya fashion I might be somebody, but kwenye Bongo Flava sipo, umeelewa? So sina ile umuhimu au uwezo wa kuchamba wale wanaenda pale wanavaa nguo ambao ya nchi ile ambao wanashoot. Lakini over the past one year hivi, 1.5 years, naona hiyo trend inabadilika. Unaona wanashoot hapo, locations za hapo, vitu vya hapo, kila kitu ni ya Tanzania. Lakini zaidi ya hapo, mastylist wa Bongo nguo hawa mastylist wanaenda kwa wabunifu, wanachukua nguo wanaweka, umeelewa? Aha, we are doing something right. Kimtasnia, that means paka unajua hawa wasanii wako levels tofauti, umeelewa? Na uhusiano na sisi na wabunifu kama wao ni wateja, umeelewa? They pay kwa ajili ya nguo zetu. Sasa paka wao wamekubali nguo za wabunifu, that means we are in the sekta ya ubunifu is in the right direction, unajua, because wao wanaweza uwezo wa kununua sehemu yoyote, you get me? So ufupi ni kwamba tukasema we need to celebrate, umeelewa? We need to celebrate such kind of videos, umeelewa, ya Bongo Flava music ambapo wame invest in terms of Tanzanian creativity and Tanzanian fashion. Lakini kuna hiyo trend ya series na films za Bongo inatoka Bongo movies zilikuwepo, umeelewa? Lakini Bongo movies mtu anavaa tu nguo zake ana shoot, umeelewa? Siku enzi za miaka 10 iliyopita. Lakini sasa hivi ukiangalia there's a lot of effort being put kwenye location, set, nini nini, umeelewa? Na ukiangalia hizo mini web series zinazotokea, there's a lot of effort being put. Sasa kama watu kwenye sekta yao wanaweka effort, then sisi kwenye sekta ya fashion lazima tu appreciate ile. Na the fact that you are nominated is like it's kofi makofi yenyewe, umeelewa? Na tuachie hawa watu ambao wana vote, kwa sababu nominations zenyewe imetoka kutoka wa Tanzania, na vitu vingine ni kinagaubaga, you just go na our Instagram page unaweza kuona, you get me, video ya nani, video ya nani, sijui movie za nani, iko pale, it has been tagged. So vile vile, so we have to appreciate, and kama sisi tusipofanya hivyo, nani atafanya?
Bado tunaye Martin Kadinda, mbunifu wa siku nyingi, kijana ambaye bado anaendelea kukua kwenye hii tasnia ya ubunifu.
Mimi bado ni kijana.
How old are you, bro?
32 right now.
Kijana?
Nishakula maisha jamani. Kijana miaka 15 mpaka 30.
Ah?
Yeah.
Sasa hivi uko kwenye utu uzima
Nishaanza kuwa mkaka, kaka fulani.
Mkaka fulani.
Yeah.
Okay. Lakini huku umebobea sasa hivi tukiangalia ulikoanza mpaka sasa hivi single button imeanza siku nyingi, sasa hivi kuna mavazi mengi. Tunaelekea kwenye Swahili Fashion Week, lakini kuna vipengele, tunasikia vipengele viwili vya tuzo za kwenye video ambao watu tunatupia sana na nini na nini. Una mtazamo gani kwenye hili?
Cha kwanza nafurahi kwa sababu tulikuwa na tunzo kubwa tulikuwa tunazijuaga Tanzania za upande wa music ambazo zilikuwa zinagusa engo kama hizo za mavazi, video bora kwenye mavazi, sijui video bora kwenye, unajua video haiwezi kawa bora bila kuzingatia location, sijui picha imepigwa vipi, wamevaaje, ushaelewa. Kwa the fact Swahili Fashion Week imeamua kuwakumbuka wasanii, it means inawapa moyo wa kuweza kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa sababu unataka kuangalia wasanii wana invest, Diamond ana invest sana kwenye mavazi, Jux ana invest, wakina Vanessa alikuwa ana invest kwenye mavazi. Kwa hiyo wanapo invest alafu hamna mtu anayeona au kutoa credit, inakuwa inaumiza, ushaelewa? Kwa sababu gharama tu ya kuweza kumvalisha msanii ni hela nyingi sana, kwa sababu mwingine atakwambia nataka original shoe kutoka sijui kwa Tom Ford, mwingine atakwambia nataka suit ya Martin Kadinda. Kuweza kuiafford kuweza kumvalisha tayari ni gharama kubwa ametumia, ushaelewa? Kwa hiyo wanapokuwa hawako recognized, tunawakatisha tamaa.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuendelea kuinvest kuweza kusupport product hizo zinazotoka Tanzania au hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo Swahili Fashion Week kuweza kutambua nafasi ya ubora kwenye video, nafasi ya ubora kwenye filamu, maanake tayari inachochea wabunifu wa Kitanzania kuweza kufanya kazi nzuri zaidi kwa gharama nafuu zaidi. Yes.
Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulivyoona Swahili Fashion Week 2020 imezinduliwa na ingawa kuna uchelewaji kidogo tofauti na miaka iliyopita, lakini imezinduliwa. Tumesikia mengi ambayo mmezungumza hapa kuhusiana na ujio mpya huu ambao unaenda kuboost tasnia ya sanaa kwa ujumla, sasa masuala ya ubunifu. Lakini tumezungumzia issue ya tumesikia kuna tunzo ndani yake na kuna tunzo tumeona inaingia kwenye sanaa, masuala ya music kidogo, tunzo ya video.
Video na Ni tuzo ambayo inaangalia wabunifu katika eneo ambalo ni kwenye eneo la filamu, kwa sababu filamu huwezi kuitenganisha na wabunifu wa mavazi, na yale mavazi ambayo yanavaliwa kwenye filamu, sanaa za filamu, ni kwa sababu wabunifu wapo.
Ni tuzo gani hii?
Kwa hiyo wameona ni vizuri mwaka huu, kuanzia mwaka huu kuwe na kipengele cha eneo la wabunifu, lakini ambao wanabuni nguo zinazotumika kwenye eneo la filamu. Na kipengele kingine ambacho kimeongezeka mwaka huu ni eneo la sanaa ya muziki, video, ambayo mara nyingi utakubaliana na mimi kwamba wabunifu wengi wanaovalisha wasanii wengi katika kazi zao za ubunifu wa muziki, katika video zao. Kwa hiyo unapoona mavazi yanayovaliwa katika ubunifu wa muziki, video za muziki, ni kwa sababu wabunifu wapo, na ni vipengele ambavyo kwa mwaka huu vimeongezeka na kuweza kuleta chachu zaidi kwa wasanii wa Kitanzania kwa upande wa filamu na upande wa muziki, kuwatumia wabunifu wa Kitanzania katika kuwavalisha. Inaleta muunganiko mzuri sana katika tasnia hizi, tasnia ya muziki, tasnia ya filamu, alafu na tasnia ya ubunifu ambao ndio wanaovalisha watu wote katika sekta nzima ya sanaa, muziki na filamu.
Sasa video hizi ni za mwaka gani sasa, zilizotoka 2020 ama ni zipi ambazo za muziki?
Hatujaichambua kwa ndani kwamba ni video za mwaka gani. Ni kurudi tukichambua zaidi kwenye eneo hilo ndio tutajua kwamba muda halisi unaotizamwa ni upi hasa. Kwa hiyo ni kipengele ambacho kimekuja kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tutaiangalia kwamba ni kipengele cha miaka ipi bila kujali namna gani kwamba tuweze kuchukua, kwa sababu inaweza kaleta ulalamishi kidogo au sintofahamu. Kwa hiyo wakati ukifika tutatangaza kwamba video iliyochukuliwa ni kuanzia mwaka huu mpaka mwaka huu, au filamu zilizotumika. Kuna utaratibu ambao umeandaliwa, wakati ukifika tutaizungumzia.